Kichanga ni miongoni mwa miji muhimu wilayani Masisi. Mji huu una historia yake, sehemu moja ikiwa Rutshuru na sehemu nyingine ikiwa Masisi. Hapa ni Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Eneo hili limeshuhudia machafuko kwa muda mrefu na kulazimisha wakazi wa eneo hili kuwa wakimbizi, lakini kwa sasa wote wakiwa wamerudi nyumbani baada ya eneo kubwa la Kivu Kaskazini kudhibitiwa na wanamapinduzi wa AFC M23 baada ya kutimua serikali ya Kinshasa ambako walikuwa wakitwangana kwa muda mrefu na jeshi la Kongo FARDC.
Pia Goma.
Goma.
Eh.
Sasa hivi umefanya siku ngapi umetoka Goma?
Nimefanya kidogo mwezi sita saba.
Miezi sita Umerudi kwa?
Saba. Eh, tangu balisema turudie humu. Eh, tumefanya Kule tulikuwa kwenye kukambi, tulikuwa na maisha mabaya.
Sasa umejisikia juu?
Lakini hapa tunaishi kidogo, lakini yetu tunabaomba ni ile ile tu yenyewe nilisema ni yenyewe nilianzia hapo. Nilianzia ku maisha mabaya, mbo kutopata dawa, mbo kutopata mbegu ya kutia kule kushamba zetu, mbo na mnatusaidia na mpanga na jembe tunalima.
Kwa kweli tunashukuru kufika hapa, tumetoka kambini, sababu kambini tulikuwa na kufa kufa sababu ya magonjwa mingi ya watu wengi, tulikuwa naishi vibaya sana. Lakini hata hapa hatuna kitu chochote, sababu tumetoka kambini hapa juzi juzi.
Ndio mnahitaji nini?
Ha?
Mnahitaji nini?
Tunahitaji tupate msaada, tunaweza penda tukule, hata kuvaa hatuvae.
Narudi tio, tunashukuru kama tunarudi kunyumba, lakini hatuko salama. Tangia tunarudia hakuna msaada, hakuna kitu. Kila mtu tulitoka hapa tunagawia miaka mingi, siku nyingi tuko ndani ya kukimbizi, hakuna kitu. Tumerudia, lakini leo maisha iko mubaya. Pengine walikutaniwa wakitazama mashamba tena haziko, manyumba zilisha kuharibika, hakuna kitu kunyumba. Alo utajikutana kama tunarudia, lakini maisha yetu haiko inazorota.
Mkoa wa Kivu ya Kaskazini sehemu kubwa kwa sasa ikiongozwa naye Bahati Musanga Erasto. Mumbere Lumumba Mwisa ni msemaji wa Erasto Musanga.
Hii raia ya hapa imeteseka sana siku ambazo zimepita, ilikimbia hata hii mugini kwa sababu vita ilikuwa mingi kupitana na uongozi mbaya ya bwana Felix Tshisekedi, huyo ambao ameshindwa kuchunga raia na mali yake. Na hao watu hapa walikimbia kwenye makaa au makampeni, na huku wameweza kutoka, wamerudia hapa mjini kwa sababu leo amani imepatikana, usalama uko, na ndiyo maana wakishaweza kurudia usalama huko, kwa sababu kwenye hakuna usalama population haiwezi weza rudia. Ukiona population nataka kwenye kai inarudia mugini, manake usalama imeweza fika na usalama uko. Lakini apare usalama kupatikana, inaomba usina maprojet za development, na ndiyo maana liwali wa jimbo anafika hapa Kichanga kuzungumuza na population, kutatua mashida zote ambazo zinaweza kupatikana hapa.